Damu ni nzito kuliko maji. Ni hicho tu ndicho ambacho tunachoweza kukisema kwa sasa, baada ya kijana raia wa Kenya kuamua kuingia mtaani akiwa pamoja na bango akimsaka baba yake mzazi ambaye hakuwahi kumuona tangu azaliwe. Kijana huyu Benson Kirobi amewashangaza watu wengi ambao wamekutana naye katika baadhi ya mitaa katika taifa hilo la Kenya, hasa baada ya kubeba bango ambalo linasomeka kuwa anamtafuta baba yake aidha akiwa hai au amefariki. Bango hilo linasomeka kuwa ninamtafuta baba yangu Benson Obote, aidha awe amefariki ama pengine akiwa hai. Ameandika kijana huyu akiwa ameambatanisha na namba zake za simu ili kama kuna yoyote ambaye atafanikiwa kumfahamu baba yake ama kumuona, basi ampigie simu kumjulisha. Hakuishia hapo, kijana huyu aliamua kuchukua picha akiwa na bango hilo hilo na kisha kuiposti katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter na kuambatanisha maneno ambayo yanasomeka kuwa ninamtafuta baba yangu mzazi, anaitwa Benson Obote, yuko katika jeshi la Kenya na hajui kama mimi nipo. Ameongeza kijana huyu ambaye amesubiri kwa muda mrefu kuonana na baba yake bila mafanikio. Hapo unaweza ukajiuliza ni wangapi ambao wanapitia hali kama hii, ambapo kunakuwa kuna mzazi ambaye unatamani kumuona lakini ndo humuoni, labda pengine kafariki kweli ama hata yuko hai duniani lakini ndo hivyo tena, uwezekano wa kumuona haupo. Unazungumziaje hilo? Na kuachia wewe, weka tu comment yako hapo chini na kisha tueleze mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kinamkuta kijana huyu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia katika Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.